Injili ya Luka ilianza na kuzaliwa kwa Yesu.
Kisha Luka alituonyesha jinsi Yesu alivyokuwa Masihi wa Israeli, akitangazia maskini habari njema ya ufalme wa Mungu na jinsi alivyokuwa nabii wa kweli wa Mungu kwa Israeli.
Katika sehemu hii inayofuata, Yesu anaanza safari ndefu pamoja na wanafunzi wake kwenda Yerusalemu, watakapojiunga na maelfu ya Waisraeli kusherehekea sikukuu ya kale ya Pasaka.
Sasa Luka anataka safari hii ya kutoka mlimani kwenda Yerusalemu ikukumbushe safari ndefu ya Israeli ya kale. Wakiwa pamoja na Musa, Waisraeli walisafiri kutoka mlima Sinai hadi nchi ya ahadi. Kisha baadaye Daudi akaweka Yerusalemu kuwa mji wao mkuu. Na kwa hivyo hapa Luka anamwonyesha Yesu kama Musa mpya anayefanya upya agano la Israeli na Mungu, na pia kama Daudi mpya anayewakusanya watu pamoja kuishi chini ya utawala wake.
Na Yesu anapoondoka anatuma wimbi la wafuasi wake wamtangulie, ili kila mmoja wao aandae mahali papya kwa ajili ya ziara yake.
Kisha baadaye Yesu atawasili akitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na atahamasisha watu wamfuate na wajiunge na jambo hili jipya Mungu alilokuwa akifanya katika Israeli.
Kuna mafundisho na mifano yake mingi katika sehemu hii, hasa kuhusu jinsi kumfuata Yesu kutakavyokulazimisha kuwa na mtazamo mpya kuhusu pesa zako, jinsi unavyosuluhisha mizozo na jinsi unavyowatendea maskini.
Katika kila mji, Yesu anaunda jamii za watu watakaokuwa wanajifunza kuishi kwa namna mpya kabisa, ili tamaa ibadilishwe kuwa ukarimu na hasira kuwa msamaha. Na watu wote waliotengwa wanakaribishwa kujiunga na jamii hizi za Yesu.
Safi! Hii ni habari njema kwa maskini, na hiyo ni mojawapo ya mada kuu za Luka.
Ndiyo, utaipata kote katika sehemu hii. Watu waliotengwa anaowaponya, makahaba waliodhalilishwa anaowahudumia, watoza ushuru anaowajumuisha. Hao ndio watu wa ufalme wa Yesu.
Na viongozi wa kidini wa Israeli wanatazama hayo na wanaanza kumshutumu. Ikiwa kweli Yesu ni nabii wa Mungu, kwa nini anawakaribisha wenye dhambi na kula pamoja nao?
Kwa kweli, sehemu hii inasomeka kama mashindano ya karamu. Yesu anaandaa karamu za chakula cha jioni kama ishara ya jinsi ufalme wa Mungu ulivyo hapa kwa ajili ya wagonjwa na maskini, watu ambao kamwe hawawezi kumlipa kwa wema wake.
Yesu pia anahudhuria karamu na viongozi wa kidini wa Israeli.
Ndiyo, anawashutumu kwa kuwa watu wenye kiburi na waliojitenga.
Lakini hawaelewi, na kwa hivyo anawasimulia mfano maarufu unaoenda hivi.
Kulikuwa na baba aliyekuwa na wana wawili.
Mwanawe wa kwanza alikuwa mwaminifu na aliyemheshimu baba yake.
Lakini mwanawe mdogo ni mkorofi, anaasi na anaomba kukabidhiwa urithi wake, kisha anasafiri kwenda mbali na anaufuja urithi huo wote katika karamu na mambo ya kipumbavu.
Kisha kunakuwa na njaa katika nchi hiyo na anaishiwa pesa zote. Kwa hivyo anajipatia riziki duni kwa kumchungia mtu nguruwe wake. Na anaona njaa na anataka kula chakula cha nguruwe. Baada ya kufikia hatua hiyo anafikiria, kama nitakuwa mfanyakazi wa shambani, ni bora niende nyumbani na kumfanyia kazi baba yangu. Angalau sitakula chakula cha nguruwe. Kwa hivyo anatembea na kurudi nyumbani, huku akifanya mazoezi ya jinsi atakavyoomba msamaha.
Sasa baba yake ana uhakika kwamba mwanawe hakunusurika katika kipindi hicho cha njaa. Lakini siku moja anamwona mtu akitembea barabarani, ni mwanawe, hakufa. Basi baba anamkimbilia na kumkumbatia mwanawe akimbusu kila mahali.
Mwanawe anaanza hotuba yake. Baba, sistahili kuwa mwanao. Labda naweza kuja kukufanyia kazi.
Lakini kabla hajamaliza, baba yake anawaambia watumishi wake waende wamletee mwanawe joho zuri zaidi, viatu vipya na pete ya kupendeza. Kisha waandae chakula kizuri zaidi kwa ajili ya karamu. Ni wakati wa kusherehekea.
Sasa baadaye siku hiyo kaka yake mkubwa anawasili baada ya siku ndefu ya kufanya kazi shambani, na anagundua mdogo wake asiye na maana amerudi nyumbani baada ya kupotea kwa muda mrefu, na wanasherehekea jambo hilo.
Anakasirika. Hebu fikiria, amekuwa mwaminifu kwa baba yake miaka yote hiyo na hajawahi kuandaliwa karamu kama hiyo. Kisha mwanafamilia huyu wa kufedhehesha anakuja nyumbani na wanamsherehekea. Ni jambo la kuchukiza. Anakataa kushiriki katika karamu hiyo.
Hivyo baba anamkuta kaka mkubwa nje na anasema,
Mwanangu, wewe tayari uko katika familia yetu. Kila kitu nilicho nacho ni chako, lakini ilibidi tumsherehekee mdogo wako kwa sababu alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Alikuwa amekufa lakini sasa yuko hai.
Yesu anataka viongozi wa kidini wawaone watu waliotengwa jinsi Mungu anavyowaona, kama wana na mabinti wanaookolewa kutoka mautini.
Jamii ya ufalme wa Yesu ilikuwa wazi kwa mtu yeyote. Sharti pekee la kuingia ni kujinyenyekeza na kutambua kwamba unahitaji rehema ya Mungu. Na kwa hivyo, viongozi wa kidini wanapomkataa Yesu na watu wake, kihalisia wanamkataa Mungu wa Israeli.
Viongozi hawapendezwi na yote hayo, na kwa hivyo wakati safari ya Yesu inafikia mwisho, mzozo kati yake na viongozi hao unapata moto zaidi.
Ndiyo, atasafiri kwa punda kuelekea Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka watakapokuwa wanapanga kumuua. Na hilo ndilo jambo litakalozingatiwa katika sehemu inayofuata ya Luka.